Hivi unao mfano wa nchi ambayo ina tume iliyoajiri? Kwa sababu mimi walau katika eneo hilo, nenda India, Ghana ulioitaja, wanatumia watumishi wa umma.
Nimekwambia nani mfano wa Ghana. Mfano wa Ghana, mjumbe wa tume yuko kwenye ngazi ya chini kabisa ya kata.
Hapana.
Kenya sawa sawa. Unalinganisha vile vile, unalinganisha nchi ambazo haziko kabisa kama Tanzania. Tanzania ni nchi ya mfumo wa kiimla wa rais. Unachanganya machungwa na maembe na maandazi na tutafika.
Inabidi tukue na sisi tufike. Haya, nenda kwenye point yako ya pili.
Sasa point
Tunajadiliana. Karibu.
ya pili, kumekuwa na uharibifu sana katika mfumo wetu wa uwakilishi. Nazungumzia majimbo ya uchaguzi. Tuna majimbo 264. Hayo majimbo yametengenezwaje na kwa sababu gani yako hivi? Katiba inasema majimbo yatengenezwe namna gani? Na hiyo njia ya katiba ya kutengeneza majimbo iko sahihi kiasi gani? Na shida ni nini? Hayo majimbo 264 yametengenezwa kwa upendeleo mkubwa sana. Kwa upendeleo mkubwa sana. Upendeleo kati ya Tanganyika na Zanzibar ni mmoja. Upendeleo kati ya miji na maeneo ya vijijini mbili. Upendeleo kati ya mikoa na mikoa tatu. Na kwa ujumla wake upendeleo huo umevuruga kabisa dhana ya usawa wa uwakilishi wa umma na umevuruga haki ya vyama vya upinzani kupata wawakilishi. Sasa nisikilize kwa makini. Katiba yetu inasema majimbo ya uchaguzi yanapaswa kutengenezwa na tume kwa kuzingatia vigezo viwili. Vigezo viwili. Kigezo cha kwanza kinachotumika kugawa majimbo ni uwepo wa miundombinu, barabara, njia za umeme, maji, na vitu vya aina hiyo, reli na vitu vya aina hiyo. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili ni hali ya kijiografia. Hali ya kijiografia ni nini? Milima, mabonde, misitu, maeneo ya ukame, maeneo yenye mvua nyingi. Hali ya kijiografia, ukubwa wa eneo na vitu vya aina hiyo. Hali ya kijiografia. Hivyo ni vigezo pekee halali